Yes, nichukue fursa hii kukukaribisha uzuri kabisa mwanamichezo mwenzangu kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Nixon Bon. Kwa wakati huu nikiwa nakupitisha kwenye yale yanayohusu michezo, na kwa hivi sasa naomba nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima kuangazia kile ambacho kinafanywa na msemaji wa Young Africans. Namzungumzia Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wenye wafuasi wanaofikia milioni 4.6 kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Hivi sasa akiwa ameachia posti muda si mrefu ambayo inaonyesha nyota wanaokipiga ndani ya Young Africans akiwamo Faisal Salum, Fiston Kalala Mayele pamoja na Farid Musa wakionekana wakiwa wanafurahia jambo wakiwa wanacheza gemu wakilita PlayStation, na ameandika kifuatacho kwenye ukurasa wake kuambatanisha na hiyo post: mkishashiba ugali na sukari mna fujo sana nyie. Kweli uzuri wa mahala hapo, kumbe mnalishwa sembe na shuga, ila naambiwa na maji ya kunywa mnapewa ya baharini, wanadai kisa ni karibu na Avic. Yes, amekiandika hicho, na hapo wakionekana wachezaji hao wa Young Africans, Fiston Kalala Mayele, Faisal huyo akiwa amemfunga, anaonekana amefunga goli hapo dhidi ya Farid Musa, na anaonekana akishangilia kwa furaha kabisa, huku akionyesha ule mtindo wa kushangilia wa Mkongomani Fiston Kalala Mayele, namna ya kutetema namna hiyo. Yes, lakini kwa wakati huo tukiwa tunasalia kwenye ukurasa huo na kurejesha nyuma kidogo, ambapo alitoa posti kuhusiana na nyota anayeibuka kwa kasi ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, namzungumzia Clement Mzize mwenyewe akijiita Clementinho. Yes, tunafahamu kwamba Young Africans karibuni hapa wamecheza mchezo wa kombe la FA likifahamika kama Azam Sports Federation Cup dhidi ya Tanzania Prisons, na mchezo huo kuisha kwa Young Africans kupata mabao 4-1 kwa hao Tanzania Prisons. Yes, na katika magoli hayo, magoli mawili kati ya magoli hayo yaliwekwa kimiani na Clement Mzize, bwana mdogo huyo ambaye amechipukia kwenye kikosi cha vijana cha Young Africans na hivi sasa akiwa anacheza kwenye timu kubwa. Manara akaona haitoshi, ngoja asindikize na ujumbe huu kuelekea kwa nyota huyo, nao unasomeka kama ifuatavyo. Mwanzo wa kunukuu: Yanga hatutaki kumpa presha yoyote Clement, tunataka akue taratibu ili aweze kuwa na faida kwake, club na taifa kwa ujumla. Ni talented, footwork yake ni fantastic, kisha ni mtulivu mno ndani ya box, mzuri juu na chini, na kisha ana nguvu, na aina ya goli lake la jana ni ushahidi tosha juu ya neema alizomjalia Mungu. Ndiyo kinara wa magoli FA. Kumfananisha na wengine wa umri wake ni kutaka kubalance mambo tu. Anafunga mara kadhaa na wala havui jezi na kubaki kidari wazi. Aheshimiwe na hatutaki bugdha ya kumpamba. Kisha baadaye muanze kumtafutia house bububu, mje kumchanganya mtoto wa watu. Na wewe dogo, usikubali kujazwa mitandaoni. Hawakawii hao. Tulia na uelewe bado una safari ndefu ya kuwa mkubwa. Sasa hivi husikii Yanga kupongezwa kwa kumpa nafasi ya kuonyesha alichonacho, lakini baadaye utasikia milioni 4 ndogo. Utadhani Clement kaibuka kama uyoga. Fanya kazi kwa bidii na utatengeneza jina kubwa Young Africans, na safari yako ya nje naiona, ila not now. Na kuona kwa wazungu kule ukizingatia umri wako, lakini waepuke kama ukoma wagagagikoko wa huku mitandaoni nuksi yao. Kamaliza kwa kumtaji Clementinho hapo, amemtag ule ukurasa wake wa Clementinho kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Huo ni ushauri ambao Manara Haji Sunday ameutoa kwa bwana mdogo huyo ambaye anakipiga ndani ya klabu hiyo. Lakini kujuza tu kwamba hivi karibuni tumeshuhudia michuano hii ya Azam Sports Federation Cup, Simba naye akitupa karata yake kunako dimba la Uhuru, tukashuhudia Kijana Mohamed Musa kutoka Zanzibar akipata nafasi kwenye kikosi hicho na kuweza kutupia bao ambalo lilimfanya kuwa na mwanzo mzuri ndani ya Simba. Yeye mwenyewe alionekana kuwa kwenye furaha isiyo na kifani, aliweza kufunga bao, kaenda kushangilia pamoja na mashabiki akivua jezi ile, na kama tulivyoweza kuona hapa Manara kidogo kama ameligusia hilo kwamba bwana mdogo Clementino anafunga na wala havui jezi, akifananisha na kile ambacho amekifanya Mohamed Musa anayekipiga ndani ya Simba Sports Club. Tunafahamu kwamba hizi timu zina upinzani, zina utani, zinashabiana baadhi ya mambo, lakini kwenye ndiki inapokuja swala la soka basi wala hawana msalia mtume, ni watu wawili tofauti, licha ya kwamba wao ni mapacha wa Kariakoo, lakini upinzani wao ndani ya dakika 90 na kwenye mambo nyanja yote ya sekta ya michezo basi hawakai meza moja kwa maana ya kile ambacho wao wanakiamini. Yes, tuangazie zaidi kuhusiana na Clementino, alikadhalika bwana mdogo Mohamed Musa. Clementino ameonekana kuwa anapata nafasi kuna kikosi cha kwanza cha Young Africans kwa mara kadhaa, ameonekana ndani ya kikosi cha wananchi kwa mara kadhaa, huku kwa Mohamed Musa yeye kwake ikiwa bado anatafuta nafasi ya kushawishi zaidi benchi la ufundi la Simba Sports Club linaloongozwa na bwana Roberto Oliveira Robertinho. Yes, itakuwaje ni kusubiri na kuona, lakini ambacho naweza kukueleza hivi sasa ni kwamba hawa vijana wawili ni nyota ambazo zinatazamiwa kuja kufanya makubwa ndani ya soka la Tanzania, huku bwana mdogo Clementino akiwa na nafasi nzuri hata kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, ambapo tumemuona akivaa jezi ya timu ya taifa kwenye mechi ambazo tayari ashatumikia timu hiyo akiwa na uzo wa timu ya taifa mgongoni, akiwa anavaa nambari 10 kwenye kikosi cha vijana wa timu ya taifa ya Tanzania. Na nikujuze tu kwamba Clementino amekuwa akifananishwa kwa vile alivyo, kwa maana ya muonekano na namna anavyocheza, amekuwa akifananishwa na John Raphael Bocco. Bocco ambaye kwa hivi sasa anahudumu ndani ya kikosi cha Simba, Bocco ambaye yeye ndiye kinara wa muda wote wa ufungaji ndani ya Tanzania akiwa na magoli zaidi ya 100. John Raphael Bocco ameandika rekodi ambazo kwa hivi sasa ni ngumu kuweza kupata nyota mwingine wa Kitanzania ambaye unaweza ukafikiria anaweza akawa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuvunja rekodi hizo ndani ya miaka michache au ndani ya miaka hivi karibuni. Hivyo ni nafasi kwao kwa bwana Mohamed Musa, alikadhalika Clementino ambao wanaonekana kuibukia hivi karibuni. Wana nafasi nzuri na wana muda mrefu zaidi wa kuweza kucheza soka. Ni wao kujitunza, ni wao kuweza kuimarisha kile ambacho wanakifanya hivi sasa. Pengine kwa nafasi yako unadhani ama unaona ni nyota yupi kati ya hawa vijana wawili? Namzungumzia Mohamed Musa pamoja na Clementino, Clement Mzize. Ni yupi kati ya hawa unamuona akiwa na nafasi nzuri ya kuvaa vizuri viatu vya John Raphael Bocco ambaye miaka inazidi kwenda, siku zinazidi kusogea ukingoni? Tunaweza tukashuhudia muda wowote kuanzia hivi sasa akiwa ni moja kati ya magwiji ambao nao atakuwa akiketi pembeni kutazama soka, kwa maana amelihudumu soka kwa muda mrefu akiwa kama mchezaji, hivyo anaelekea ukingoni. Ni kusubiri na kuona nani atachukua nafasi kati ya hawa, lakini kwa nafasi yako nani unaona yupo karibu zaidi kuvaa viatu vya John Raphael Bocco? Niliyekuletea haya ni mimi Nixon Bon. Asante sana. Hii ni Ayoma TV.